Fanya balaa kubwa sana Dar es Salaam, watu wanamuogopa, ni mashine. Lakini watu wa Ifakara hamjajua kama mko mna dhahabu. Sasa tunakuja kuonyesha kipaji chake hapa hapa. Natumai mtamuona tarehe 21 mwezi wa 7 pale uwanja wa Taifa, CCM uwanja wa Taifa, akipigana na Twahir Tuwa kutoka Bagamoyo. Chilala, watu wanataka kukusikia.
Bwana anaifakara, mambo vipi? Wakubwa shikamoni. Oya wanangu, inakuwaje? Oya madogo marahaba. E bwana mimi nadhani mnanifahamu vizuri. Si ndio wanangu? Tangu nianze professional sijawahi kupoteza, si ndio? Morogoro mimi mfalme wao, si ndio? Tumia 300 tushawapiga, si ndio? Kwa mtu wa Bagamoyo kaja hapa tunamfanyaje? Mchele mpya si tayari ndio unatoka. Tunampiga tunakula mchele mpya, si ndio? Kwa wanangu nawataka kwa wingi tarehe 21, si ndio? Vimba!
Makofi yanaruhusiwa, makofi, kupiga makofi yanaruhusiwa. Asante, asante. Sasa namleta bondia mwingine, anaitwa Boika. Mnamjua Boika? Mnamjua Boika? Mnamjua Boika? Boika, imuonyeshe kidogo kwamba wewe ni noma. Makofi kwa Boika. Ah, makofi mengi kwa Boika. Boika, wakazi wa Ifakara wanakusikiliza. Jana tulikuwepo pale Morogoro mjini jana. Bondia anayecheza naye akasema anataka kuja kumwaibisha hapa hapa kwao. Sasa Boika, unasemaje?
Kwanza sasa hizi wakubwa wote shikamoni, ambao mnafanana mimi, habari zenu. Mimi sina maneno mengi ya kuongea, mimi maneno mengi yatakuwa hapa ulingoni. Sababu anakuja nyumbani nadhani watoki. Yaani show yangu atakuja kuiona ulingoni. Yaani ni show show moto moto. Yaani huwa anakula mawe anarudi kwao. Yaani siongei sana.
Makofi kwa Boika. Sasa Chalachimu. Mnamjua Chalachimu? Mpinzani wako jana alisema raundi ya kwanza umalizi. Alisema raundi ya kwanza umalizi.
Sema ndugu zangu, habari za saizi, wakubwa shikamoni. Sema nini? Yeye anatakiwa kamuulize ndugu yake Sande Kiwale, Morogoro mjini nilimfanya nini? Na sheria ikisemwa hii, sheria ikisemwa hii, tunamlaza yeye. Tunamlaza yeye, hawezi kutuzalisha kwetu. Raundi ya kwanza malizi yeye. Sema sheria.
Waonyeshe. Makofi mengi kwake. Sasa namleta bondia mwingine anaitwa Peter. Yeye anasema anawakilisha Wasukuma wa Ifakara. Tuambie kwanza, mpinzani wako anacheza na nani na unawaambia nini wana Ifakara?
Cha kwanza, wakubwa shikamoni. Vijana wenzangu, mambo vipi?
Naamini mnategemea kuja kuona mchezo mzuri kutoka kwa kijana wenu kutoka Ifakara hapa. Mimi nachoahidi sitowaangusha. Mtakuja kuona vyuma pale. Najua yeye kajipanga na mimi nimejipanga. Kwa hiyo tutegemee kuja kuona mchezo mzuri kutoka kwangu. Asanteni.
Waonyeshe, onyeshe, onyeshe.
Sawa. Badilishe. Wapi? Maki hapo natazama na mwanga pia wa nyuma. Eti mwanga wa nyuma pia.
Piga, maliza kwanza, maliza kupiga hiyo.
Maliza, piga hiyo kwanza. Angalia, wasimamie huku kwa nyuma kwa mabondia kama hivi.
Haya. Naomba wananchi wawili watuambie hapa wanawaahidi nini, manake kwenye mchezo wa ngumi bondia anapigana ulingoni, shabiki lazima awepo kushangilia.
Huku angalia. Wageukie huku. Sasa anasema tubadilishe location yani.
Pigeni makofi.
Tubadilishe location ya hivi. Huku hivi nyuma.
Haya, utaongea, utaongea, utaongea.
Sasa nini?
Mimi mshabiki wewe. Tusikilize, tumsikilize jamani.
Sisi kama vijana wa Ifakara tunashukuru wadogo zetu kama wanaendelea kufanya kazi vizuri, na sisi wapenzi sana kupenda ndundi. Kwa mimi nitawaahidi mtu anayeshinda kila mtoto nitampa baskeli moja wa Kamongo.
Makofi mengi kwake. DJ, DJ unalala. DJ unalala. Ah, unatuamsha na singeli bwana. Ngumi sisi wetu singeli bwana. Haya, tusikilize mkazi mwingine wa Ifakara anasemaje.
Ni kuwa mimi kama Tafarizo au Tafa Mapesa, tajiri mfupi alokosa maendeleo. Kwanza nimependa mapambano mazuri yaliyofanyika yenye waredi na heshima kubwa. Kwanza wilaya yetu ya Kilombero mpata heshima kubwa kupitia mdogo wetu, na pia vipaji vingi vimekaa sawa bin sawia kupitia vijana wetu. Kwa hiyo tunaomba Mungu awasimamie hawa wazidi kupambana ili wasitupige sio dogo zake na ndugu zao, tuishi vizuri na Mungu awasimamie. Mimi cha kutoa sina, na mpunga debe moja nitaleta natoa.
Makofi mengi. Sasa safi DJ. Sasa hiyo siku kutakuwa na mapambano ya wanawake. Kutakuwa na mapambano ya wanawake. Mwanamke mmoja mkazi wa Ifakara awakilishe wenzake, anasemaje? Siku ya tarehe 21, akina mama akina dada wa Ifakara, nini mtawafanyia vijana wenu? Mtakuja kuwashangilia na vigelegele? Haya, karibu dada. Makofi kwa dada pale. Safi. Tuambie jina lako na unazungumziaje ngumi tarehe 21, mambo yatakuwaje?
Tarehe 21. E bwana, naitwa Rabia Balai aka Shishimbi au Yasini Mustafa.
Majina yako kwanza.
Unajua nini? Hiyo tarehe 21 bonge la dude. Wananchi tujikusanyike wote, wadau wetu, watoto wa Ifakara tuwape shavu. Sheria sheria sho afu namtaka mwanamke mwenyewe nipo duniani afu special bonge la dude. Poa poa.
Lakini safari hii tunakwenda kwenye pambano kati ya TWAHA KIDUKU na DULLAH MBABE. Na kwenye pambano hilo tunataka bondia kutoka Ifakara atakayewakilisha Ifakara. Sasa hao mabondia watakaowakilisha Ifakara tunawapata tarehe 21 pale CCM. Tarehe 21 tunawapata wapi? CCM uwanja wa Taifa pale. Huku Ifakara kuna mabondia wengi wazuri wana vipaji. Chilala huyu tunamfuata mpaka huku. Ni kifaa huyo. Nyota hiyo, dhahabu hiyo ya Ifakara hiyo. Pigieni makofi jamani mtoto wenu. Sasa siku hiyo kutakuwa na mapambano takribani 10 ambayo mabondia wa Ifakara na mabondia wa Dar es Salaam.
Tunataka mabondia wa Ifakara waonyeshe kazi. Kabla ya kuwaleta mabondia watatu ambao watapigana pia siku hiyo, Chilala kwanza, kwa sababu ndio anaongoza hapa Ifakara, awasalimie kidogo.
Geuka huko kwenye kamera.
Bwana wakubwa, shikamoni. Oa wanangu, inakuwaje? Madogo zangu, marahaba. Bwana kaka wakubwa, wazazi wangu hapa, mablaza nani, mi kijana wenu, si ndio? Na mnanipandishaga nyinyi hapa, naenda kufanya mambo na narudi hapa hapa, si ndio? Kwa hiyo ninachoenda kukifanya huko mnaniombea dua, nataka nikifanye nyumbani. Manake hapa amsemi da mwanangu hali mbaya, hapa shilingi 3000 tu uwanja wa Taifa. Sasa yani leo itaniuma sana nikikukosa wewe yule yule, kitu kigumu. Hebu njoeni sasa muone kile mko mnachoona kwenye Azamu live uwanja wa Taifa. Na ahidi amalizi. Si ndio wanangu? Nakubali. Vimba we!
Haya, anawapa kidogo kidogo kidogo. Makofi kwa Chilala. Makofi kwake. Haya. Nani ambaye hajahojiwa yule? Ambaye hajahojiwa? Haya. Jitambulishe jina na utacheza na nani siku hiyo.
Ila jina nimemsahau kidogo. Kwa jina naitwa Lazaro Ndandika, hali maarufu kama Van Damme, sio mgeni hapa Ifakara. Watu wangu wote wa Ifakara nawakaribisha, karibuni sana hiyo siku ya tarehe 21 pale uwanja wa Taifa. Naamini kabisa hatutawaangusha ndugu zetu, tunawaahidi atakufa mtu atabaki mtu. We have born for die. Hii ndio neno langu kubwa, hatoki mtu, anarudi maiti kule.
Waonyeshe, onyeshe, onyeshe. Ah. Mashine hiyo, mashine hiyo. Makofi kwake. Haya. Nani hajahojiwa mwingine?
Ambaye hajafanya,
Nani hajahojiwa mwingine?
ambaye hakuhojiwa.
Njoo.
Mwambie aje. Toa toa hiyo. Naongea.
Za saizi wazee. Shikamoo. Naitwa Sixbert Vincent Kayombo ambaye ndamsindikiza blaza wangu Charles Chilala siku ya tarehe 21 mwezi wa 7 huu. Napigana na Mazome Fighter nikiamini jambo moja, Mazome hatoki kwangu, hivyo nimemaliza.
Ah, amemaliza. Haya, njoo, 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 njoo nani? Boika. Mnamfahamu Boika? Huyo ni kifaa chenu cha Ifakara. Mashine hii. Mimi mwenyewe naikubali.
Sasa hizo wakubwa, mimi sina maneno mengi ya kuongea sababu kwanza sio mwongeaji sana. Mimi wanapenda kutekeleza nachoagizwa, kwamba ticha yangu kanifunza, nipo na ndugu zangu mazoezini, kwamba huyo mpinzani wangu yani sio kama anakuja kukutana na ndizi au anakuja kukutana na utelezi tuseme, anakuja kukutana na kisiki. Mimi niseme tu wanangu, msikose kuwepo sehemu hiyo. Yani hapa anakuja kukutana na mawe, vyuma tu, siongei sana.
Asante. Sasa hey, tuonyeshe. Haya, tosha, tosha. Ha! Sasa nataka wakazi wa Ifakara wawili tu waseme. Vijana hao wako tayari kupambana tarehe 21 au vipi? Na kama mwana Ifakara unataka kuahidi chochote kwa hao vijana, karibuni. Ah, Dangote, Dangote.
Halo. Halo, halo. Halo, halo, halo. Mimi nitakusema Ifakara kuna vipaji, Ifakara tunaweza, Ifakara kila kitu. Kwa hiyo na imani atakayekuja atakutana na mawe. Ombi langu kwanu kujituma na kufanya mazoezi kwa bidii. Hiyo ni ombi langu, na na imani tutavuka kwenye hili. Nimemaliza.
Mimi nachoambia ndugu zangu, kwa jina naitwa Mkoka Selemani Mkoka. Nachowaomba ndugu zangu, sisi ndio wana Ifakara, tunahitaji raha na tumezoea raha. Hizo raha tunahitaji tuoneshwe na nyie, sio watu wengine. Tupeni mapambano ili tujisikie raha. Mimi yangu hayo tu. Tutakuja ili tuwape support ndugu zetu.
Haya, kwa sababu kutakuwa na mapambano ya wanawake, kipata mwanamke mmoja ambaye atasema jamani, mimi mshindi sio nitamchemshia chai, inaruhusiwa. Nikipata mwanadada ambaye atakuja kusema siku hiyo, akina mama vigelegele vitakuwa vingi kuwashangilia vijana wao Ifakara. Mwanadada mmoja aje azungumze kwa niaba ya akina dada na akina mama wengine. Mpigeni makofi huyo. Mpigeni makofi. Asante sana. Tuambie jina lako na unawaahidi nini hawa au unawaambia nini siku hiyo ya tarehe 21?
Habari habari jamani. Jamani, tusikose uwanja wa Taifa kumwona Chazi.
Jina lako.
Naitwa Agnes Ombela.
Imeisha hiyo. Taratibu tuonyeshe kidogo kabla tujasambaa, wakati DJ ukiendelea kutuamshamsha.
Shavurugwa na maisha yangu na stress, mwacha chezo dada na stress, ameachwa na bwana wake ana stress huyo. Kwenye swala la mapenzi sitaki kusikia, shachoka kuumizwa, nishachoka, bora nipende.
Ewe asante DJ. Sasa kwa shilingi 3000 ya Kitanzania kama mtu mzima ni 1000 kwa mtoto. Burudani kama hizi unakuja kuzishuhudia CCM Tangani Ifakara mjini tarehe 21 mwezi Julai. Leo ni tarehe mosi, una takriban siku 20 kwa ajili ya kujiandaa na 3000 yako ya Kitanzania. Uje usapoti wanetu kutoka Ifakara.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.